First Quality Tanzania Limited Production.
Kuna watu wengine ambao sifa zao sio nzuri.
Natamani hata kumwekea sumu.
Badala ya watu kupimana virusi vya ukimwi, kuna haja kupimana akili.
Mimi nataka kukujua wewe.
Sijaja hapa duniani kumsindikiza mtu.
Unajua tofauti ya msichana na mwanamke?
Huoni kwamba unazidi kujizeesha kumnyonyesha huyo mtoto?
I don't care.
Unajisikia raha sana kuzaa na mtu kama mimi. Achana na kulea watoto wa watu kwa ujira wa chakula.
A child is born.
Mtoto anatakiwa alelewe na wazazi wake.
Mimi mamangu yuko wapi?
Amesafiri, ameenda mbali sana.
For my child, song of the parents.
Mimi ndio steering wako.
The song was so nice to be sang by both parents.
Zote kiboda hapa.
Ana matatizo ya akili.
When she finally put the family into pain. For my child, song of the parents.
Kujaribu kumteka mwanangu. Sasa wewe ni nani?
Mimi ndio daktari bingwa ambaye nitakusaidia wewe.
Kwa nini wananiita kichaa?
Mimi naamini kwamba wewe sio kichaa.
Mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima na akili zangu.
Una matatizo ya akili.
But mother's attention was so wrong. She wanted her cross to be cut by the child. Since the drug business came in, she desired to be involved. For my child, song of the parents. She committed crime and now she is trying to jump the edge of law. Then the life became bitter, bitter, and now he is fighting for the rights. For my child, song of the parents.
Kwa sababu yeye si daktari.
Bado unanipenda?
Sina hata chembe ya hisia za kimapenzi na wewe.
Sema uongo ni vibaya.
Mwenye swali kwa shahidi.
Unanitambuaje mimi?
Wewe ni yule kichaa feki, daktari feki na PP feki.
Kuipima familia yako akili na wewe mwenyewe.
Mshtakiwa namba 2.
Mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Mshtakiwa namba 3.
Mimi ni mtoto yatima.
Mshtakiwa namba 4.
Mimi ni mtalikiwa.
Mimi ni mjamzito.
Mshtakiwa namba 6.
Na kansa ya damu.
Mimi Joseph Kongo.
Mimi Boniface Magembe.
Na hapa mbele ya mahakama hii tukufu.
Na hapa mbele ya mahakama hii tukufu.
Kwamba ushahidi utakaotoa ni kweli.
Utakuwa ni kweli.
Kweli tupu.
Kweli tupu.
Mungu naomba unisaidie.
Mungu naomba unisaidie.
Washtakiwa watatumikia kifungo cha miaka 30 kwa kila mmoja. Haki ya rufaa iko wazi kwa atakayeona hakuridhika.
For my child, song of the parents. Song of the parents.
Mwanamke.
Niko tayari kuacha kazi ya kudansi.
Yaani sasa na mafuta na maji haviwezi kwenda.
Mjamzito.
Na wewe ulivyokuwa unatembea na wanaume ulitegemea kitu gani kama sio hivyo?
Sote tulikupenda sana.
Wewe ni mtoto mdogo mpaka unashika mimba bila makubaliano.
Ondoka mama.
Kama nisipopata kodi yangu kesho Na utanijua kama mimi ndo kabu.
utaliona balaa langu.
Una maana gani kusema hivyo?
Wewe ni nyoka.
Sasa utakula juu yako.
Ujue mji umekushinda.
Naomba usinijie juu. Mimi ni mwanamke.
Mkeo kitu gani?
Na ninakupenda.
Mke ni wako wewe.
Lazima niwe na wivu juu yako.
Wewe mwanamke acha uongo. Huu ni wivu wa kimaskini huu.
Nilikuwa tunaitetea nafsi yangu.
Nafsi yako?
Kimya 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 kimya.
Anafanya nini huyu?
Ana ukimwi.
Unataka kuniletea virusi nyumbani kwangu?
Humu ndani ni marufuku kuingia mtu yoyote.
Lakini mimi sio mtu yoyote Moringe, ni mke wake na Mathias.
Binafsi siwezi kukusaidia.
Tena ni vigumu kuliko hata kumchinja kobe.
Wewe chuna, hayo ndio mambo ya mjini.
Anafaa kuwa mke wa mtu.
Si kila mwanamke anaweza kuwa mke.
Wewe unadhani Matilda ni chaguo lako sahihi?
Na alifahamu jiji hili kuliko kiganja cha mkono wangu Mathias.
Matilda ni mtoto wa mjini.
Mapenzi ni hisia tamu sana zinazoumiza, lakini hazichoshi kuzifeel.
Nashindwa kufanya maamuzi sahihi.
Na wala hana mapenzi ya dhati kutoka kwenye moyo wake.
Umeingia duka silo.
Kiukweli umetokea kama malaika.
Subiri.
Naomba nisaidie tafadhali.
Aliyekwambia humu ndani watu watatoa misaada nani?
Hakuna msaada.
Unamjua vizuri? Namjua vizuri kabisa.
Hali tunaomba Kila siku mbona Mungu
Hata kifo cha baba yako ni uoga. Kama wewe ungekuwa na akili ungethamini kazi, sio msiba wa marehemu babako.
Sikubali kuwa msindikizaji.
Uliponiona mara kwanza uliniamini.
Catherine ni demu fulani ambayo yupo kwa ajili ya pesa.
Mbona umevaa nguo za mfungo?
Nipe maji kwanza.
Unatakiwa kufunga mkanda barabara. Yaani hapo nakupinga kabisa.
Usije ukajikuta umeingia kwenye matatizo.
Watu wanaweza kukuhisi vibaya.
Mimi naona nimeshaharibikiwa na maisha.
Na hata stahiki zako inabidi zipotee.
Huyu jamaa haulisi mawe.
Yule jamani jambazi tena wa kutumia silaha.
Hitsbox.
Nafasi ya kubadilisha unaiba.
Tulia hivyo hivyo.
Kanuni na sheria zimeundwa ili maisha yaendelee, na ndio maana wakati fulani zinavunjwa kwa ajili ya maslahi fulani.
Who will steal and fight back for the law? Hitsbox. No escape.
Nadhani unajua unachotakiwa kufanya.
Ndio najua.
Good.
Hakikisha ufanye makosa.
Sitaweza kumsamehe.
Mimi nikatumia udhaifu wako.
Ungependa kufanya nini?
Lazima nilipe kisasi.
Mama tu.
Hitsbox. No escape. He was a very good man, but he was convicted murderer, and the judgment is done, is done, is done. He is innocent. He was behind the bar, but his mission must be done. Hitsbox. No, escape, escape. The escape was for revenge, revenge. The broken arrow was for revenge, revenge. And his mission is not accomplished yet. Yet.
Nampasua ubongo. Kwa nini uliua? Ninaonekana muuaji.
Kinachofuata ni mimi kuwa.
Pasua ubongo. Mwache mtoto.
Na huwezi kukuta watu wanauana wakati wanaopenda.
I'm sorry bro. I'm sorry Steve.
Hitsbox.
Siku zote mwanaume shupavu anatakiwa kuishi na njia mbadala.
Escape. Hitsbox. No escape. Stanley Msani, Yusuf Mlela, Hemed Suleiman, Chuchu Hans, Khalfani Ahmed, Ramadhani Mohamed, Grace Mapunda, Bakari Makuka na wengine wengi, na wengine wengi, na wengine wengi. Hitsbox. No escape. Hitsbox. No escape. Human's heart is just like white wind that you cannot catch.
Ninakuonya kwa mara ya mwisho.
Tuoneshe
Kusababisha maafa, uharibifu mkubwa wa mali na kutishia usalama wa maisha ya raia katika eneo hilo inahesabiwa kuwa ni tukio la kipekee na la aina yake tangu shughuli za uchimbaji madini kuanza katika eneo hilo miongo kadhaa iliyopita. Kufuatia hali hiyo, serikali iliamua kuunda kikosi maalum cha kuzuia machafuko na baadaye kuamua kuwarejesha nyumbani waathirika wote wa tukio hilo.
Dalili zote zinaonyesha kwamba mume wako tayari ameshafariki.
Nahisi jina langu limeandikwa katika kitabu cha jehanamu.
Nami nakuondolea dhambi
Kwa sababu msamaha wa Mungu ni mkubwa kuliko dhambi.
Kwa kifo na ufufuko wa mwanaye,
Sala yako ukiifanya itakubalika.
Uende kwa amani.
Usilolijua ni sawa na usiku wa jua.
Na huu ndio mshahara wako. Tubu Baba. Anayestahili kutubu kwanza ni mimi.
Hunt the wind.
The wind must be hunted. Na nikachukua. Siko salama.
Human's heart is just like white wind that you cannot catch. Catch.
Maovu yanazidi kutendeka mbele ya macho yetu.
Na ili ufanikiwe ni lazima uwe ni mmoja katika
Maovu yana nguvu sana. Kuanzisha. Kila kona inanuka.
Hunt the wind.
The wind must be hunted. Kwa ishara hii, Father Adriano tunaye tena duniani.
Whom do I trust?
Haustahili kuwa hapo, unataka niwe wapi?
Hebu jiangalie vizuri.
Unakaa hapa kila siku kusikiliza dhambi za waumini wako. Hata Yesu alikula pamoja na wenye dhambi.
Dhambi zangu zinakuhusu nini wewe?
You're stupid.
Hunt the wind.
Au shetani.
Unaweza ukajibu swali lake?
Hata sisi ni binadamu pia.
Nilikuwa nafahamu.
Ni nani huyo?
Stop joking bwana.
Mimi shida yangu moja.
Uliwezaje kusahau kiapo cha mtume wako mpaka ukatenda dhambi kubwa kiasi hiki?
Maisha ni kupata na kuhakikisha uko na.
Kwa nini mtu akifanikiwa asifurahie na wenzake?
Hemed Suleiman, Khalfan Ahmed, Juma Mwisho, Grace Mapunda
Yusuf Mlela, Salma Jabu, Steven Balozi na wengine wengi, na wengine wengi.
Hunt the wind.
The wind must be hunted.
Pata nakala yako sasa, ipo madukani.
Umejitahidi sana kwenye lifestyle yako, ila sasa ni wajibu wako kuwa mwazi kwa dada yako.
Dokta, nimekuelewa sana, lakini nilikuwa naomba muda wa kutafakari kuhusu hili kwa sababu sipendi kumuumiza dada yangu, na kama unavyojua yeye ndio kila kitu kwangu na mimi ndio kila kitu kwake.
Yeah, pamoja na hivyo Robi, lakini siku aigundua kuwa una siri kubwa ambayo ulikuwa unamficha, anaweza akawa na sita sana kwako.
Hilo nalitambua, ndio maana nikasema nahitaji muda wa kulitafakari.
Okay, tafakari.
Sawa, mimi nashukuru sana bwana dokta kwa kuja kuniona.
Yeah, imenilazimu kufanya hivyo kwa kuwa hili liko personal mno kwangu, na tangu umekuwa mgonjwa wangu ni umekuwa mtu wangu wa karibu sana, hivyo nimeonelea ni vizuri kama nikija mwenyewe kupa ushauri huu.
Brigita. Mimi natoka mara moja, naenda mazoezini. Mtu yote akiniulizia, mwambie hivyo.
Sawa, vipi kuhusu dina?
Sina mtoko au sina sehemu ya kwenda ili kunifanya mimi nisiwepo nyumbani. Lakini kama ikitokea nitakwambia. Kwani Robi ule ulivyozungumza naye asubuhi alikwambia nini?
Yeye siku zote anapenda kula dina hapa nyumbani, hivyo nimekuuliza na kama utakuwepo nitayarishe.
Nitakwambia. Chama.
Bye mami.
Mimi niko tayari na ndio maana nikaamua kukupigia, pengine unaweza labda ukawa umepitia, maana najua una kazi. Okay, then baada ya dakika 10, 15 nitakuwa hapo. Nakuja kukupitia. Haya. Yes, hello.
Ni mimi Celestine. Sasa Monica, kuna jambo la muhimu sana na kuomba upitie ofisini kwangu tulijadili kabla tujaendelea mbele na safari yetu.
Ka Celestine, ni lazima leo sasa hivi, haiwezekani tukaifanya labda kesho.
Hapana Monica, jitahidi sana iwe leo, ni muhimu mno.
Okay. Kwa hiyo Robi, ndio unataka kutoka? Maana mara nyingi wewe ndio huwa unakuwa mtu wa mwisho kufunga jengo hili, kwa sababu huwa unachelewa kutoka.
Unajua sio siku zote tunahitaji kuchosha akili zetu. Kuna siku nyingine unahitaji akili yako ipumzishe mapema.
Lakini Robi, watu wengi wanatamani kuwa wachapakazi kama wewe.
Ya, hata mimi. Unafikiri? Muda mwingine huwa natamani kuwahi kurudi nyumbani kama nyinyi.
Sawa. Agent sir.
Anyways, sasa naomba umwambie Dani kama hajaelewa, tafadhali anione.
Sawa, hamna shida.
Wazo mlokuja nalo hapa ni wazo la kizalendo kwelikweli.
Kweli kabisa.
Linafaa kupongezwa.
Celestine.
Have a seat, Monica.
Lakini unafahamu kuwa huu ni muda wangu wa mazoezini.
Please. Jamani, huyu ni Monica Mumba. Huyu ndiye Mtanzania atakayetuwakilisha katika mashindano ya Durban Open South Africa.
Wow.
Monica, naomba ukutane na Mary Dennis Kombe. Yeye ni afisa mawasiliano wa kampuni mpya ya simu itwayo Tantel. Na huyu hapa anaitwa Alfred Kamaka. Yeye ni meneja masoko wa kampuni hiyo.
Nashukuru sana kwa ufahamu.
Nashukuru.
Mimi pia.
Sasa labda mimi sikupotezee muda wako wa mazoezi. Labda niwape nafasi wao waelezee sababu ya ujaji wao hapa.
Okay. Kwanza na kabisa nashukuru kukutana naye Monica, kwa maana nilikuwa nakusikia tu na kuona kwenye runinga.
Nami pia nashukuru kufahamu.
Okay. Monica, napenda kwanza nikupongeze kwa mafanikio uliyoyapata ya kwenda kushiriki mashindano haya ya Durban Open. Unajua ni fahari kubwa sana kwa Tanzania, na sisi kama kampuni ya Kizalendo tumeona si vibaya kuja kutoa sapoti yetu kwako.
Na ujio wetu hapa ni kampuni kutoa udhamini kwako kwa muda wa miaka 5, tukianzia mashindano haya na mengine yote.
Na udhamini huu unahusisha gharama zote za safari, malazi na vifaa vya michezo pamoja na malipo yako yote binafsi kwa miaka yote hiyo. Tumeshaongea na meneja yako hapo naye amekubali. Kilichobaki ni wewe tu.
Mimi tu. Mimi sina tatizo kama meneja wangu pale ameshatizama mkataba na amekubaliana nanyi, basi mimi sina pingamizi.
Okay, sasa sisi ngoja tukabidhi mkataba huu. Nenda kausome kwa kina kabla ya kusaini rasmi, kwa sababu nataka siku ya mkataba huu kusainiwa kwa kuna coverage kubwa ya waandishi wa habari. Unajua sasa hivi ushakuwa mtu maarufu sana na bei unaweza kuitangaza kampuni bwana.
Upitie taratibu na kwa uangalifu. Kama kuna kipengele chochote hujakielewa, unaweza kutuita kwa ufafanuzi zaidi.
Bila shaka nitafanya hivyo na meneja wangu hapo.
Lakini kwanza unatakiwa upitie wewe kwanza peke yako. Pitie kipengele baada ya kipengele ili hata sasa tukikaa pamoja unakuwa na msimamo wako
Mmoja.
mmoja. Sasa mimi naona nisikuweke sana na tusivuruge ratiba ya mazoezi kwa sababu bila ya mazoezi haina maana tena.
Ni kweli unayosema Bwana Celestine.
Mimi nadhani unaweza kuendelea na mazoezi yako.
Wow, haya jamani.
Na Mr. Robi.
Yes.
Kila kitu ulichonielekeza nimekielewa, kipo sahihi kabisa. Lakini vipi, nimesikia unataka kuondoka, kulikoni?
Well, unajua mara nyingi huwa nikitoka ofisini mapema alafu napenda kumjoin dada yangu kufanya naye mazoezi ya tennis kwa sababu ana michuano mikubwa.
Awamu hii anacheza na nani?
Well, safari atakwenda South Africa kwenye Durban Open.
Oh. Wow, naona Monica amekuwa kimataifa kama utani vile.
Yeah, so anajitahidi kufanya vizuri.
Basi anyway, mimi naomba nikuache. Tutawasiliana.
Sawa, ninaomba nitie Julie.
Okay, haina shida.
Siku zote umekuwa mwanafunzi wa mfano kwangu. Darasani uko vizuri na hata kwenye michezo uko mstari wa mbele, tofauti na wasichana wengine wote.
Nashukuru sana mwalimu.
Na nimeamua leo nikuite nikueleze hili kwa kuwa najua baada ya siku chache hatutakuwa pamoja baada ya kumaliza elimu yako ya msingi. Sasa ningetaka kukupa maneno machache ambayo ningetaka uyafanye kuwa dira ya maisha yako. Kazi ya mwalimu siku zote ni kumwonyesha mwanafunzi aone mbele upeo wa macho yake. Akiweza kuendelea basi atafanikiwa ambako mwalimu hajawahi kuota kufikia. Kwa maana nyingine, mwalimu aweza kuwa daraja la mwanafunzi kufika malengo yake, ila kupitia daraja hilo hilo mwanafunzi anaweza kwenda mbali zaidi na wengine wakabaki chini hata pale alipo mwalimu. Kilicho muhimu ni kuwa na macho ya kuweza kuona mbali ili ufike umbali mrefu. Ninachokihitaji kwako, pengine baada ya leo tusipate muda kama huu tena, ni kwamba unatakiwa kulenga kufika mbali katika nyanja zote za elimu na michezo, kwani hujui ni kipi kitakachokuwa mlango wako wa kutoka kimaisha. Katu usije ukayaharibu malengo yako kwa sababu zozote zile, iwe ni ugumu wa maisha au kitu kingine chochote kile, kwa sababu kukata tamaa ni sawa na kujihukumu kifo.
Nimesikia mwalimu, lakini kwa nini unaniambia maneno haya?
Ni kwa sababu mara nyingi wasichana wengi wenye uwezo na vipaji kama wewe huwa wanakatishwa tamaa na hali ya kuamua kipi ni muhimu kati ya michezo na elimu, hivyo wakajikuta ama wanaachana na michezo ili kufata elimu au wanaamua kuachana na elimu ili kuendelea na michezo.
Wewe sitaki uwe kama hao. Hakikisha mambo yote mawili unayafanya. Shiriki mchezo wako wa tenisi na unaweza kuchaguliwa au la. Usipochaguliwa, isiwe ni sababu ya kuishia hapa. Tafuta njia ufike mbali.
Nimekuelewa mwalimu, na ninashukuru kwa ushauri wako.
Hupaswi kunishukuru kwa kuwa ni wajibu wangu kama mwalimu kukuonyesha njia. Lakini pia kama unataka kunishukuru, naomba uyafanyie kazi yote niliyokuambia.
Sawa mwalimu, nitajitahidi kuyafanyia kazi hayo yote uliyoniambia.
Sasa naona wazi kuwa njia yangu ile iliyotabiriwa na mwalimu wangu wakati nikimaliza elimu ya msingi inafunguka. Maneno yake ni dira yangu ya maisha. Nimemaliza chuo na kupata shahada ya daraja la kwanza iliyonipa fursa ya kubaki hapo kwa mafunzo zaidi ili kuwa mhadhiri hapo baadaye. Na sasa nafikia viwango vya kimataifa katika kipaji changu cha michezo.
Hebu niambie kuna ratiba gani kesho mapema?
Kesho mapema hakuna ratiba ya muhimu, ila mchana unatakiwa kukutana na ugeni kutoka Botswana.
Okay. Sawa. Hello?
Hello?
Ah, umeshafika?
Yeah, niko hapa nje.
Okay, poa, I'm on my way.
Oh, okay, I'm waiting.
Alright. Sasa sikia, mimi inabidi nitoke. Ila tafadhali naomba make sure kwamba hii mipango ya meeting ya kuonana na wageni inafanyika mapema kabisa. Eh?
Kila kitu kitakwenda sawa bosi, usiwe na wasiwasi.
Okay, sawa. Basi jioni njema, usalimie na familia.
Okay, namsalimia Monica.
Yes, hello.
Hello babe. Yeah, ndio kwanza natoka ofisini sasa hivi. Naweza nikakupitia tukawa wote leo?
Baby, lakini unajua kwamba huu ni muda wangu wa mazoezini, right?
Oh, sorry, nilikuwa nimejisahau.
Kwa nini tusifanye baada ya mazoezini?
Sawa, basi ukitoka unijulishe, kwa maana leo nina hamu sana ya kuwa na wewe siku nzima.
Usio na wasiwasi, ha? Kwani mimi ni wako tu.
Najua ni wangu na ndio maana kila wakati napenda kuwa na wewe. Tunajua bwana, hata unapokuwa na mwembe nyumbani kwako usitegemee kula maembe peke yako. Kuna wengine wanaweza wakapita wakaangua kwa mawe, kuna wengine watatumia mabanzi, basi ili mradi tafarani kabisa.
Lakini Monica ni mwembe uliopandwa ndani ya moyo wako, na sidhani kama mtu yeyote yule ambaye anaweza akaja akachukua matunda hayo, kwani hawezi hata kwa kifaa chochote kile.
Okay, sawa babe. Basi ukitoka mazoezi nijulishe, mimi nitakuwa nyumbani tu nakusubiria wewe.
Okay, usihofu.
Okay, love you.
Okay, bye.
Well, I'm ready to go.
Oh,
Hivi Monica, nikuulize kwanza. Una uhakika kwamba Rogers ndio chaguo lako sahihi? Na una uhakika kuwa hatakuja kuumiza katika maisha yako?
Karobi. Kwani wasiwasi wako hasa ni nini? Mbona mimi nimekuwa sasa? Au una hofu ya kuwa labda siwezi kufanya maamuzi sahihi katika maisha yangu?
Hapana, sikuwa na maana yenye uelekeo huo, ila fika unajua kwamba wewe ni dada yangu na mimi na wewe tuko wawili tu. Kwa hiyo siko tayari kuona unaharibikiwa katika maisha yako kwa kitu ambacho umekitengeneza kwa mkono wako wewe mwenyewe.
Kwani wasiwasi wako wewe juu ya Rogers ni nini hasa, Robi?
To be honest, sijawahi kuona wala kusikia jambo lolote baya kuhusu yeye. Nimesema tu kwa sababu ni kaka yako na ni lazima nihoji juu ya jambo lolote kuhusiana na maisha yako. Unajua ni muda mrefu wewe umemaliza chuo na ndoto zako zilikuwa ni kuendeleza kipaji chako cha michezo ili uweze kufika level za kimataifa. Kwa hiyo ninapoona unaingiza jambo lolote ambalo linaweza kukugharimu katika maisha yako kama mapenzi, nina haki ya kuhoji.
Of course you do. Don't worry about that, huh? Believe in me. I know what I'm doing.
Yeah, I trust you.
Anyways, kwanza umebeba nguo zangu za mazoezi. No, unacheka, I'm serious.
Sasa ningekuwa sijazibeba unadhani sasa hivi tungekuwa tunaenda wapi?
Okay, fine. We raba zangu za blue.
Of course, yeah, your sneakers, right? Zipo. Done for you.
That's right.
Shall we then?
Yeah.
No, Tina.
Yes, Zamida.
Poa, niambie.
Dokumenti iko tayari.
Tayari. Okay. Vipi? Unataka kuondoka?
Ndio, nina mgonjwa nataka nikamuone mara moja.
Na okay. Sawa. Lakini hakikisha kesho nawe mapema. Nafikiri unakumbuka kwamba tuna kikao cha bodi asubuhi sana.
Usijali kuhusu hilo. Si unajua kawaida yangu mimi siku zote wa kwanza ofisini.
Sawa. Unaweza kwenda.
Haya, siku njema.
Haya, mpe pole mgonjwa.
Unajua nini Karobi? Ule mkataba wa Tantel umeweza kunipa hamasa kubwa sana mimi ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano na pia kufanya vizuri ili niweze kutimiza ndoto zangu na pia kuiletea heshima nchi yangu ya Tanzania. Si unajua?
Hilo ni jambo zuri sana na sio tu kuiletea sifa taifa peke yake, bali ni nzuri pia kwa future yako na mafanikio yako ya baadaye.
Ni kweli unayosema, mafanikio yatakuja tu kwangu na kwa familia pia, lakini kikubwa ni kuiletea nchi yangu heshima, maana unajua kitaniona atakuwa anajua kwamba huyu ametoka Tanzania.
Ya, na labda nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu kwamba huo mkataba ni mwanzo tu, mengi yatakuja mbeleni. Cha msingi hivi sasa unatakiwa concentrate na career yako na uwe na juhudi za ziada ili uweze kufikia malengo. Nafikiri ndio namna pekee ambavyo utaweza kutimiza ndoto zako.
Ni kweli, na ndio maana mimi naichukulia hii kama changamoto. Okay, mimi niko tayari. So, okay.
Do it. Take your position.
Mama. Mommy. Your son is home.
Wow, karibu.
Vipi?
Habari za kazi?
Salama.
Nimefurahi umerudi mapema. Kuna wazo kidogo nilikuwa nalo. Nilikuwa nahitaji leo tukapate dina nje ya hii nyumba. Unaonaje wazo langu?
Si wazo baya mama. Si wazo baya kabisa. Ni wazo zuri sana lakini tatizo leo ni la ratiba. Nina ratiba lakini cha kufanya mimi nitakupeleka mpaka sehemu unayotaka, alafu baadaye nitakufuata. Au unaonaje?
Sasa umeshasema una ratiba nyingine, siwezi nikakuharibia ratiba yako. Lakini nilikuwa nahitaji tuwe wote mwanzo mpaka mwisho wa hiyo dina. Lakini ni ratiba gani Rogers ambayo siwezi nikaifahamu mimi mamako?
Unakumbuka kuna kipindi nilikwambia kuhusiana na msichana ambaye naamini kabisa atakuwa msichana wa maisha yangu.
Yeah, nakumbuka uliniambia anaitwa Monica vile.
Yeah, Monica. Ni mwanamichezo. Ni mwanamichezo, actually anacheza tennis. Na siku zijazo mbeleni atawakilisha nchi yetu huko South Africa kwenye mashindano makubwa kabisa ya dunia ya tennis.
Hilo la mwanamichezo hujawahi kuniambia, ndio kwanza nalisikia leo. Lakini Rogers, mwanamichezo anaweza akawa mke kweli?
Yeah, mama. Why not? Afu isitoshe nimemchunguza na naamini kabisa atakuwa mke bora ambaye wewe huwezi kumdhania wala kumtegemea mama.
Ah, Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba huyu mwanamke ana kiwango kikubwa kuliko hata mimi mamako?
Ah, mama, come on. Simaanishi hivyo mama, kwa sababu wewe ndo kila kitu kwangu. Lakini mama, kwa dunia sasa hivi kumpata mwanamke kama yeye kweli ni ngumu sana.
Sawa, lakini sasa mimi nilikuwa naomba hivi unikutanishe naye kabla hujaamua chochote kile.
Kwani wewe hauna uhakika na maamuzi yangu?
Hapana, nakuamini sana mwanangu, kwa sababu mwanangu wewe ni jasiri, mweledi na mtu ambaye unafanya vizuri katika maamuzi ambayo ukiamua kuyapanga. Lakini bado mimi kama mama yako nahitaji kujua ni mwanamke wa aina gani ambaye anakufaa na ni mwanamke ambaye ana faida gani katika familia yetu. Sisi tuna mambo mengi, kwa hiyo sio anakuja tu mtu ambaye hafanani na hii familia. Sijui umenielewa.
Yeah. Kwa hiyo basi mama, usiwe na shaka, mimi nitakukutanisha naye. Nitakukutanisha naye, nitakupa muda utamuhoji na wewe sasa kama mama.
Hivi udhani kama endapo utaamua kuolewa mapema utakuwa umejipunguzia kasi yako ya kujiendeleza kimichezo?
Kwa sababu wanamichezo wengi wa kike hawajaolewa.
No, sisemi kwa ubaya, ila lengo langu ni kwamba unajua unapokuwa umeolewa unakuwa na majukumu mengi sana kifamilia.
Bwana nyanyuka.
Ah, inuka basi.
Amna shati hapo. Acha matani basi, tuendelee, muda unaenda. Robi. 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 Robi.
Monica, mbona umekaa kama umekosa raha? Una tatizo gani?
Naona kama nimekosa nafasi ya kuingia chuoni.
Kwa nini ukose nafasi?
Alama zangu hazijitoshelezi kwa mimi kuingia chuoni kwa mkopo wa serikali. Na kama ikiwa ningependa kuingia chuoni, basi niingie kwa private sponsored. Unajua, ni leo ndo ninatambua ya kuwa hatuna wazazi, kwani nafahamu fika kuwa baba angekuwepo ningeingia tu chuoni bila ya kikwazo chochote.
Naomba utambue kwamba wazazi wetu walishafariki na hatuwezi kubadili hilo. Cha msingi kwa sasa ni kuangalia tu hili tatizo tunalitatua vipi. Na unapofikwa na tatizo kama hili, unajaribu kuangalia ni rasilimali gani ambazo uko nazo ili ziweze kukuokoa.
Sasa Karobi, ni rasilimali gani tulizonazo humu ndani? Ni rasilimali gani tulizonazo? Wewe mwenyewe hiyo kazi ndo kwanza umeanza.
Najua. Naomba utambue hili Monica. Rasilimali yako ya kwanza ambayo uko nayo ni mimi kaka yako. Na hii kazi ambayo niko nayo ni rasilimali nyingine pia. Kampuni najua itanipatia mkopo kuweza kusomesha wewe, kwa sababu natambua elimu ndiyo urithi pekee na bora kwako.
Mgonjwa sio nzuri sana, bado tunaendelea na vipimo kuweza kujua tatizo ni nini. Maana moyo uko sawa, lakini bado amepoteza fahamu.
Dokta, unaweza kuniambia kama kakaangu ana uwezekano wa kupona?
Ni mapema mno kusema hivyo. Labda baada ya culture tunaweza tukatoa yani vipimo gani zaidi vizuri zaidi.
Dokta, naweza kumwona kwa sasa?
Well, tumemweka ICU na haturuhusu kuona na mtu yeyote mpaka hapo vipimo vitakapokamilika. Kwa sasa ningekushauri utulie tu mpaka hapo vipimo vikitoka. Lakini usiwe na wasiwasi, kuwa na matumaini tu. Sawa.
Yes, hello. Ndio. Robi anaumwa sana. Ameugua ghafla. Tupo hospitali hivi sasa. Ndio. Ndio pale pale ndio.
Baby, vipi? Nini kimetokea? Eh?
Hadi hivi sasa naweza kusema kwamba naona kila kitu kilichotokea kama ndoto.
Kwa nini?
Ilikuwa ni kama kawaida yetu mimi na Robi kufanya mazoezi kila Jumatano.
Sikia, embu tulia. Sawa. Tulia, mnielezee. Kimetokea nini?
Imetokea tu ghafla. Robi ameanguka na kupoteza fahamu. Na hadi hivi sasa hamna mtu ambaye anafahamu nini kimempata.
Ameanguka. Kwani embu sikia. Robi hajawahi kukulalamikia kwamba anaumwa chochote kipindi cha hivi karibuni?
Sijawahi kumsikia kakaangu akinilalamikia kuhusu kitu chochote kile ambacho kinamsumbua yeye, sasa upande wa afya. Na mpaka hivi sasa daktari anasema kwamba hali yake ni mbaya. Na hadi ninavyoongea na wewe hivi sasa wanamfanyia vipimo ili wajue ni nini kimempata hadi hivi sasa.
Okay, kwa sasa nini kifanyike?
Rogers, hatuna lolote tunaloweza kufanya kwa hivi sasa zaidi ya kusubiri majibu ya daktari.
Pole. Atapona, okay. Lakini mimi naona Si busara tukiendelea kubaki hapa. Wewe unaonaje tukitoka hapa? Angalau tutafute sehemu tupumzike.
Kwa sasa nahitaji tu kwenda nyumbani. Samahani sana kwa kuvunja mipango yetu.
It's okay. It's okay babe. Lakini vipi, hauhitaji kampani yangu kwa sasa?
Rogers, unafahamu wazi kuwa napenda kuwa nawe muda wote, lakini kwa hili leo ningeomba niwe peke yangu kwa muda, japo hata kwa leo kuna vitu nahitaji tafakari.
It's okay. Sawa. Sawa basi twende. Kwa hiyo gari lako liliacha pale pale?
Yeah, gari langu nilimwachia kijana mmoja pale. Nimemweleza kwamba anipakie mahali salama, alafu mimi nitalipitia kesho.
Ah, okay.
Nashukuru sana kwa kunipenda kwa dhati na kunijali pia. Naomba nitumie fursa hii niweze kuingia ndani nipate pumzika. At least nipumzishe kichwa changu kwa sasa.
It's okay. Usijali. Sawa. Wewe nenda kapumzike, lakini ukihitaji chochote, mimi nipo kwa ajili yako. Sawa.
Monica, kuna nini? Mbona uko hivyo?
Ni Robi ameanguka na Na kupoteza fahamu mpaka hivi sasa amelazwa hospitalini.
Kimetokea nini?
Sijui Pegita, sijui chochote
Mungu wangu, hali yake ikoje?
mpaka hivi sasa. Daktari anasema kwamba hali yake si nzuri, si nzuri hali yake.
Kwa hiyo Monica, Monica.
Kumbukeni ninafanya kazi kwa nguvu na kwa juhudi kubwa kwa ajili ya kuacheni katika maisha mazuri yenye mwelekeo. Ila kumbukeni, urithi mkubwa kwenu ni elimu, na ninashukuru kwamba mmeweza kuzingatia hilo. Ila kilichobaki sasa kwenu ni upendo. Nasema hivyo kwa sababu wazazi ndio kiunganishi cha wazaliwa wote. Wanapotoweka duniani, kitakachowaunganisheni ni upendo. Na wahusieni muwe na upendo. Upendo ndio kila kitu kwenu.
Kitakapompata mtu kitu kati yenu, basi kitu hiko kifanyeni kuwa chenu wote. Mmenielewa?
Ni sawa na maneno aliyowahi kuandika mwandishi mmoja akisema, upendo si kitu, lakini kupenda na kupendwa ni kitu fulani anachohitaji mtu. Hivyo basi, kati yenu anapotokea mmoja kuonyesha upendo juu ya mwenzake, hakuna budi na mwenzake naye kufanya hivyo.
Mkirithi mali bila upendo, inawezekana kabisa ndio ikawa sababu ya nyinyi kuhasimiana milele. Upendo ndio kila kitu, na ndio maana hata manabii walikuja kwa ajili ya kuhubiri upendo. Umenielewa Monica? Eh?
Robin, mmemwelewa baba yenu mwanangu? Kae kwa upendo.
Mkataba niliopewa leo nilijua ndio mwanzo mwema wa maisha yetu. Lakini sasa naona kila kitu kinakaribia kuharibika. Kaka yangu ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, kama mimi nilivyo muhimu kwake. Hivi kwa nini dokta hakutaka kuniambia ukweli kuhusu hali halisi ya ugonjwa wa kakaangu? Kwa nini apoteze fahamu ghafla ghafla? Sikuwahi kumwona akisumbuliwa na ugonjwa aina yoyote ile. Kwa nini ghafla? Kwa nini ghafla?
Ina maana kwamba hufahamu chochote?
Mama, mimi ninachoweza kusema hali hii imebadilisha kabisa uchangamfu wa Monica. Sababu niliongea naye jioni. Jioni alikuwa ni mtu mwenye furaha. Lakini baada ya tatizo hili kutokea, amepoteza furaha kabisa yani. Kiasi kwamba inanifanya nihisi kwamba hali ya mgonjwa si nzuri.
Inawezekana. Unajua mimi nashangaa nini? Wewe ulikataa kutoka na mimi kwa ajili ya kwenda kwenye dina, ukasema kwamba una miadi na Monica. Sasa nashangaa sijui.
Ndio hivyo mama, mimi nahisi labda hali ya Robi inaweza ikawa mbaya zaidi. Kwa sababu Monica ni yaani unajua ni mtu ambaye amepoteza furaha mpaka mimi mwenyewe nimeogopa. Lakini hata hivyo sina uhakika sana, ila jibu kama tutalipata kesho tutakapoenda hospitali.
Kula basi.
Dokta,
Unajisikiaje sasa Robi?
afadhali kidogo, lakini sina nguvu.
Hali imekuwa kama nilivyokueleza leo jioni. Ile figo yako moja iliyokuwa ikifanya kazi sio tu imekoma kufanya kazi, bali imepasuka kabisa. Hii ina maana sasa hivi figo zako zote hazifanyi kazi.
Vipi, umemwambia Monica kuhusu haya?
Sikutaka kufanya hivyo kwa sababu tangu tatizo hili limegundulika umekuwa ukinizuia kufanya hivyo, lakini sasa huna jinsi, lazima umfahamishe.
Sawa,
Well, mimi sitakuweka hapa sana, nitakuruhusu kesho, ila unatakiwa upumzike kazi kwa muda.
nimekuelewa dokta, na nitafanyia kazi yote unayonishauri.
Okay, tutaona kesho basi asubuhi. Sawa, pole sana.
Vipi Rogers? Ndio unaenda hospitali?
Yeah, nitapita kabla ya kufika ofisini. Vipi, unataka tuongozane?
Hapana. Mimi nilikuwa naona kwanza ungeenda, alafu ukajua anaendeleaje utanipigia, alafu na mimi nitajipanga.
Sawa, basi nikifika nitakujulisha. Hello? Kwani huwezi kunisubiri mpaka nifike? Ah, okay, sawa, nakuja. Lulu mama. Amenipigia simu anasema kuna dharura ofisini, kwa hiyo natakiwa nifike sasa hivi.
Baba.
Hajaniambia ila nitakujulisha nikifika. Sawa.
Mbona asubuhi sana? Habari yako?
Salama bosi.
Samahani bosi. Kichonifanya nikuite ni hii hapa fax.
Nimeingia saa ngapi?
Sio muda mrefu, kama dakika 5 kabla sijakupigia simu.
Sikia.
Ndio bosi.
Kuna tatizo kidogo limetokea.
Tatizo bosi?
Kuna mlipuko umetokea katika mgodi wetu wa almasi wa Kongo. Ya, kwa hiyo nalazimika nisafiri haraka sana kabla serikali ya Kongo haijafungua mgodi wetu.
Sasa bosi unataka mimi nifanye nini ili kusaidia?
Nataka tuongozane mimi na wewe. Sasa hivi nenda kajiandae. Mwambie Tina kwamba akave nafasi yangu mpaka mimi nitakaporudi.
Sawa bosi, nitafanya kila kitu ulichoagiza.
Make sure unaweka kila kitu sawa.
Sawa sawa.
Sasa unasikia? Itisha kikao cha haraka sana ili nitakaporudi niwe na kikao cha bodi tu.
Sawa sawa.
Hello Monica.
Oh yeah, ndo naenda hospitali sasa. Mna shida, usihofu. Nitaenda tu mwenyewe, alafu nitakupa feedback ya chochote kile kitakachokuwa kinaendelea. Okay, bye. Take care. Da Brigita. Da Brigita. Naweza kukuaga natoka. Sawa, nitakuona baadaye. Naenda hospitali.
Haya, msalimie mgonjwa eh?
Okay, nitakuona nikirudi. Bye mami.
Haya.
Safari ya Kongo imeiva, usiniambie. Nakwenda kujiandaa saizi, naenda kuonana na kina Black Compass huko. Kwa heri.
Sasa unachikilia wakati bosi kachanganyikiwa.
Doctor, nimeongea na Robbie. Amenieleza kuwa figo zake hazifanyi kazi. Tafadhali naomba uniambie kwamba hii sio sahihi.
Monica, huo ndio ukweli halisi. Hiyo ndio hali ya kaka yako.
Katika hali kama hiyo, mtu huyo anaweza kupata tiba gani?
Hakuna tiba zaidi. Kama nilikuwa ni gari ningeweza kufananisha na spare iliyokufa ambayo inatakiwa ibadilishwe na kuwekwa nyingine. Hakuna tiba zaidi ya mtu kujitolea figo yake na kumwekea kaka yako.
Ina maana kuwa hamna njia yoyote ya kuweza kumsaidia kakaangu?
Nasikitika, hakuna.
Mimi niko tayari kufanya hivyo kwa ajili ya kakaangu.
Nafahamu una uchungu sana kaka yako, lakini huwa haishauriwi kwa mwanamke kutoa figo yake kwa sababu inaweza ika-affect kwenye uzazi. Akifanya namna hiyo anaweza kujiweka kwenye risk kubwa sana.
I don't care. You can have my kidney. I don't care.
Okay, lakini nitatakiwa kufanya vipimo kabla ya kufanya hivyo.
It's okay, fine. You can have it.
Okay, sawa. Sikiliza Monica, ninafahamu una nia kabisa ya kumsaidia kaka yako, lakini majibu yanaonyesha kuna tatizo kidogo.
Una maana gani, dokta?
Ili figo za binadamu ziweze kufanya kazi sawasawa, vitu vifuatavyo lazima viwe sawa. Vitu kama cortex, pyramid, papilla, fibrous capsule, renal vein, renal artery, inferior vena cava, aorta, ureter, loose connective tissue, suprarenal gland, vyote vinatakiwa viwe sawasawa. Lakini kwenye moja ya figo zako kuna tatizo kwenye ureter. Kwa hiyo kama ni kuondoa, tunatakiwa tutoe ile ambayo isiyo na tatizo lolote, na kufanya hivyo inaweza kuletea matatizo siku za usoni.
Dokta, unachojaribu kuniambia kwa sasa ni kwamba naweza kuendelea kukaa chini na kumhesabia kakaangu siku zake za kufa?
Nachelea kusema namna hiyo, hutaki kuishi kwa fikra za namna hiyo. Kinachotakiwa sasa ni kumsaidia kaka yako huku ukiamini kabisa siku atakuja kupona.
Ni vigumu sana dokta kuishi hivyo wakati ukweli naujua.
Mambo mengi huanza kidogo na baadaye kukua kwa makubwa, lakini matatizo peke yake ambayo huanza makubwa na baadaye kuwa yakiendelea kupungua kuwa madogo. Nina imani kabisa kwamba baada ya muda fulani utaikubali hii hali. Kwa hiyo nitamruhusu kwa siku mbili, nitampa dawa za maumivu, lakini alafu labda baada ya siku 2 au 3 akitokea mtu ambaye anaweza akamsaidia kutoa figo yake, basi tutafanya namna hiyo.
Ni miezi mitatu sasa imepita tangu mwenzetu Robi kuugua ghafla na hali yake kuwa mbaya kila siku inavyozidi kwenda mbele, na kati yetu hakuna mtu ambaye afahamu uchapakazi wa Robi na nidhamu yake iliyotukuka. Sasa basi, nimeamua kuwaita hapa ili kuweza kujua ni jinsi gani tunaweza tukafanya ili kuweza kumsaidia mwenzetu.
Mkurugenzi, mimi nadhani hali ya Robi inajulikana kuwa tiba yake inahitaji mtu kutoa kiungo, na imepita miezi yote hiyo tukijaribu kutangaza hata gazetini kama kuna mtu anaweza kujitolea, ila inaonyesha jambo hili kwa Tanzania halijawekwa sawa sawa.
Okay, naelewa yote hayo, lakini licha ya hivyo inabidi tujue ni jinsi gani tunaweza tukamsaidia mwenzetu.
Mimi nachoona tusubiri kudra tu ya Mungu.
Eh? Kwa mnamaanisha hakuna mtu ambaye anaweza kujitolea kumsaidia mwenzetu? Kwa hiyo inamaanisha kwamba mnapendana kwa raha tu, sio? Okay. Nafunga kikao hiki rasmi, na kwa yote atakayekuwa na mawazo atanifuata.
Kweli jamani. Kweli hujafa hajaumbika. Leo hii Robi anahitaji msaada kwetu sisi.
Hapo inawezekana mkurugenzi anatusakizia tu sisi. Mkurugenzi anatusakizia sisi, kwa afya yake ingekuwa na figo hata nne huyo.
Jambo hili liko kiutata utata. Kutoa kiungo chako cha mwili ni hatari sana. Mimi nachoona tukae tujiweke sawa kwa ajili ya mchango wa msiba. Kingine zaidi, tumwombee kwa Mungu atamsaidia.
Yaani kweli mimi naunga mkono wazo lako 100 kwa 100.
Lazima tufikirie jinsi gani tutamsaidia mwenzetu.
Tunatakiwa kufikiri zaidi na sio kuamua tu kwa papara. Jambo hili linahitaji uhiari wa kujitolea kwa moyo wa dhati. Tusiseme tu kwa sababu ya macho ya watu. Jambo hili linahitaji ushauri wa kifamilia na kadhalika, sio kukurupuka.
Acheni uoga. Kama kuna mtu ambaye yuko tayari, basi ajitokeze, na kama hatuko tayari, basi tuamue moja kwa moja. Tusiwe wanafiki kwa kuleta na unyingi wakati hatuko tayari.
Jamani, mimi nasema ukweli wangu kuwa ingawa namhurumia Robi, ila siwezi kusema kuwa naweza kumsaidia.
Mimi nadhani hatuna haja ya kupoteza muda hapa kama tuwezi kumsaidia kijana mwenzetu. Tukumbuke Robi ni mfanyakazi mwenzetu na ni kiongozi mzuri sana katika masuala ya finance, na wote hapa tumesaidiwa naye.
Sawa, ametusaidia, lakini haimaanishi kuwa kwa sababu ametusaidia basi lazima na sisi tufanye hivyo. Yeye alikuwa kwenye nafasi ya kufanya hivyo, lakini kwetu sisi inahitaji kufikiri mno kabla ya kutoa jibu.
Ya Afrika kwa wachezaji wachezao timu za ndani. Kocha huyo amesema katika uchaguzi wake huo atazingatia uwezo wa wachezaji, nidhamu ya ndani na nje ya uwanja wa mchezaji pamoja na kujituma. Aidha, amesisitiza kuwa timu yake itajengwa na vijana wengi. Mcheza tenis mahiri Monica Mumba ambaye ataiwakilisha Tanzania katika mashindano ya Durban Open huko Afrika Kusini mwaka huu anatarajia kusaini mkataba wa miaka 5 ya udhamini na kampuni ya simu ya Tantel. Kwa mujibu wa meneja mawasiliano wa kampuni hiyo Mary Dennis Kombe, udhamini huo utahusisha huduma zote za usafiri, malazi, vifaa vya michezo pamoja na posho kwa muda wa miaka yote hiyo.
Udhamini huu utahakikisha kila mashindano anayoshiriki mwanamichezo huyu yanafanikiwa katika nyanja zote bila kujali ni mashindano ndani ya nchi au nje ya nchi.
Aidha, udhamini huo umetafsiriwa kama mlango mpya katika uwanja wa kimataifa mwanatenisi huyo ambaye ameonyesha kipaji kikubwa tangu alipojitokeza katika mashindano ya ridhaa hadi kufikia kuwa mchezaji wa kulipwa. Monica anatarajia kusafiri kwenda nchini Afrika Kusini mapema baada ya mkataba huo kusainiwa.
Hongera sana Monica, hatimaye unaanza kutimiza ndoto zako.
Nashukuru sana kakaangu. Sikuwahi kufikiri kuwa naweza nikafika kiwango hichi.
Hongera sana.
Monica mwanangu,
Baba.
umesahau usia wangu?
Baba. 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 Baba.
Monica mwanangu,
Mama.
siku 5 tu.
Siku 5 za nini mama?
Siku 5 tu.
Siku 5 za nini mama? Mama. Siku 5, siku 5 za nini? Za nini?
Natarajia kutoka. Kuna chochote unahitaji?
Hapana, sihitaji chochote kwa sasa, niko sawa.
Nitakuwa naenda kukutana na Celestine kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu safari yangu ya mwezi ujao kwenda Durban.
Monica, kuna kitu nilikuwa nataka kuongea. Afya yangu najua imezidi kutetereka. Kadri siku zinavyokwenda, hali yangu inazidi kuwa mbaya. Nataka nikwambie kwamba nakupenda sana.
Nalijua hilo Robi, lakini ni kwa nini unanieleza yote haya sasa?
Nachelea pengine nikakosa muda wa kufanya hivyo.
Robi, na imani kuwa ipo siku utapona na utasimama tena.
Siwezi kupona Monica. Nasubiria siku zangu zifike, ila nisingependa kuona natoweka katika ulimwengu huu pasipo kuyaona mafanikio yako.
Robi, hebu jaribu kupambana na hiyo roho inayokufanya wewe uwe hivyo. Nina imani kuwa utapona tu Robi. Tafadhali naomba usipoteze matumaini ya kuishi. Jipe moyo.
Nashukuru kwa ushauri wako Monica, ila kuna wema mmoja ningeomba unifanyie.
Niambie, niko tayari kufanya lolote kwa ajili ya kakangu.
Rogers amesharudi kutoka safari.
Rogers bado hajarudi kutoka safari, ila wiki hii hii atakuwa anarudi. Kwani vipi?
Nisingependa mtu yoyote wa nje ajue matatizo yangu wala kufahamu nasumbuliwa na nini. Tafadhali asijue mtu.
Usitie shaka juu ya hilo. Hili ni jambo la kifamilia. Hakuna mtu yoyote ambaye atafahamu ni nini kinakusumbua, na kuhakikishia usihofu juu ya hilo.
Thank you.
You're welcome. Kunywa chai kidogo.
Wazazi ndio kiunganishi cha wazaliwa wote. Wanapotoweka duniani, kitakachowaunganisheni ni upendo. Na wahusieni muwe na upendo. Upendo ndio kila kitu kwenu.
Kitakapompata mtu kitu kati yenu, basi kitu hiko kifanyeni kuwa chenu wote. Mmenielewa?
Ni sawa na maneno aliyowahi kuandika mwandishi mmoja akisema, upendo si kitu, lakini kupenda na kupendwa ni kitu fulani anachohitaji mtu. Hivyo basi, kati yenu anapotokea mmoja kuonyesha upendo juu ya mwenzake, hakuna budi na mwenzake naye kufanya hivyo.
Mkirithi mali bila upendo, inawezekana kabisa ndio ikawa sababu ya nyinyi kuhasimiana milele. Upendo ndio kila kitu, na ndio maana hata manabii walikuja kwa ajili ya kuhubiri upendo.
Naomba utambue kwamba wazazi wetu walishafariki na hatuwezi kubadili hilo. Cha msingi kwa sasa ni kuangalia tu hili tatizo tunalitatua vipi. Na unapofikwa na tatizo kama hili, unajaribu kuangalia ni rasilimali gani ambazo uko nazo ili ziweze kukuokoa.
Sasa Karobi, ni rasilimali gani tulizonazo humu ndani?
Ni rasilimali gani tulizonazo? Wewe mwenyewe hiyo kazi ndo kwanza umeanza.
Najua. Naomba utambue hili Monica. Rasilimali yako ya kwanza ambayo uko nayo ni mimi kaka yako. Na hii kazi ambayo niko nayo ni rasilimali nyingine pia. Kampuni najua itanipatia mkopo kuweza kusomesha wewe.
Ule mkataba wa Tantel umeweza kunipa hamasa kubwa sana mimi ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano na pia kufanya vizuri ili niweze kutimiza ndoto zangu na pia kuiletea heshima nchi yangu ya Tanzania. Si unajua?
Hilo ni jambo zuri sana, na sio tu kuiletea sifa taifa peke yake, bali ni nzuri pia kwa future yako na mafanikio yako ya baadaye.
Ni kweli unayosema, mafanikio yatakuja tu kwangu na kwa familia pia, lakini kikubwa ni kuiletea nchi yangu heshima, maana unajua kila mtu atakayeniona atakuwa anajua kwamba huyu ametoka Tanzania.
Ya, na labda nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu kwamba huo mkataba ni mwanzo tu, mengi yatakuja mbeleni. Cha msingi hivi sasa unatakiwa concentrate na career yako na uwe na juhudi za ziada ili uweze kufikia malengo. Nafikiri ndio namna pekee ambayo utaweza kutimiza ndoto zako.
Ni kweli, na ndio maana mimi naichukulia hii kama changamoto. Okay, mimi niko tayari.
Unaweza ukaambia watazamaji ni jinsi gani umejiandaa katika mashindano ya Durban Open?
Au Monica, unaweza ukasemaje kutokana na mkataba ambao unaweza kuandika dakika chache hizi zijazo?
Okay. Samanini sana, lakini kwa sasa sitakuwa tayari kuzungumza chochote kile juu ya hili swala mpaka pindi ambapo pale nitaweza kutoka ndani ya iko chumba. Tafadhalini sana, lakini kwa sasa ningependa nyote muwe na subira.
Lakini kwa nini usituambie ukweli?
Monica, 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 Monica. Welcome. Have a seat, please. Nimefurahi mno umefika. Yaani umeonyesha punctuality ya kutosha. Zile ndoto zako zote sasa zinaelekea kutimia. Juhudi zote ulizokuwa unazifanya katika mazoezi sasa zimefika mwisho wake. Na muda sio mrefu tutakuwa na wageni wetu.
Okay, nashukuru kwa kufika kwenu. Lakini nitaomba mvute subira kidogo, tutaandalia chumba maalum kwa ajili ya mkutano ili tuwajuze ni kitakachoendelea.
Lakini hata wewe unaweza ukaongea badala yake kwa niaba yake.
Hivi kwa nini umefikia uamuzi huu katika kipindi kama hiki? Are you serious?
Celestine, haya ni maamuzi yangu binafsi na siko tayari kubadilika.
What's going on is Celestine?
Si Monica amekuja na uamuzi wa kujitoa mashindanoni na hataki tena kusaini mkataba.
What?
Mwenyewe nimechanganyikiwa hapa.
But why, Monica?
Sina sababu nyingine yoyote zaidi ya maamuzi binafsi.
Huh?
Samanini sana kwa kuwapotezeni muda wenu. By the way, nawatakieni mchana mwema.
Monica. Hivi naota au?
Ningependa kuwataarifu ya kuwa nimejitoa rasmi katika mashindano ya Durban Open na sitakuwa tayari kusaini mkataba na kampuni ya Tantel. Asanteni.
Madam, kwa nini umejitoa ghafla? Au unahisi uwezo wako umepungua?
Vipengele gani vya mkataba wa Tantel ambavyo vimesababisha wewe ujiengue katika hayo mashindano wakati mlidumu kwa muda wa miezi 3?
Kwani usielezee jamii ipasavyo kwamba umeamua kujitoa kwa sababu hujajiandaa ipasavyo na unaogopa aibu kwa taifa?
Hilo nalo neno, tuambie ukweli.
Haya ni maamuzi yangu binafsi na actually nina matatizo ya kifamilia yanayonipelekea kutokuwa katika mashindano. Nimefanya hivi kwa ajili ya maslahi ya taifa. Ningependa kuomba radhi kwa wapenzi wangu wote na mashabiki wote, kwani najua ya kuwa walikuwa wakitegemea mengi sana kutoka kwangu, lakini kwa hili liko nje ya uwezo wangu. Asanteni kwa
Maslahi gani ya taifa?
Monica,
Nimekataa kusaini mkataba na sitakuwa nakwenda mashindanoni tena.
Monica, mimi nakufa ha? Lakini maisha yako lazima yaendelee. Sasa hayo ndo maamuzi gani? Lakini
Sipendi kusikia wala kuona unakufa kakaangu Robi. Mimi nikiwa naendelea kufurahia na mambo mengine. Hisia ya kuwa unaweza kufa hivi karibuni inaniua mimi kuliko jinsi wewe unavyohangaika hapo. Ni bora niwepo angalau muda huu ili chochote kikitokea niweze kushuhudia.
acha nikwambie siri. Mimi nilikuwa najua naumwa muda mrefu sana. Hata daktari alinishauri nikuelezee matatizo yangu, lakini sikuamua kufanya hivyo. Fika nilijua kwa jinsi unavyonipenda ningekuvunja moyo.
Robi, ina maana ulikuwa unatambua kuhusu hali yako na hukunieleza?
Monica, kama unakumbuka, marehemu baba alituhusia upendo. Upendo na utafsiri ni pamoja na kumvunja moyo yule umpendaye. Nilikuwa najua hali yangu namna jinsi ilivyo. Sikupenda kukuumiza, kwani fika nilijua ungeacha mambo yako yote kwa ajili yangu kama ulivyofanya leo. Nashukuru pia hali hii imekuja kugundulika baada ya wewe kumaliza chuo.
Ina maana hii ndo sababu ya kuwa hukutaka kuwa na mchumba?
Ndiyo, hiyo ndiyo sababu.
Sidhani ya kuwa nitaweza kuishi bila yako kakaangu. Sitaweza.
Usiwe na shaka Monica, Mungu ndiye aliyepanga sisi tuwepo hapa duniani leo, na hata kama asingetaka, leo hii usingejua kama kuna mtu anaitwa Robi. Mimi na wewe hatukupanga kuwa kaka na dada, bali ni mapenzi yake Mungu na uumbaji wake. Tulikuwa na wazazi, mapenzi yetu yote yalituama kwao, lakini Mungu aliwapenda zaidi. Leo hii hatuko nao, lakini pia Mungu ameumba kitu sahau. Tulisahau na maisha yakaendelea. Matokeo yake mapenzi yote yakahamia miongoni mwetu. Ni hivyo hivyo tu, hata mimi nitakapokufa, penzi yote ulokuwa nayo kwangu yatapata mbadala.
Sidhani Robi. Robi, utaniachia ukiwa mkubwa sana mimi.
Dadangu, hamna mtu mkiwa hapa duniani. Mkiwa ni dunia yenyewe. Pindi viumbe vyote vitakapotoweka na historia zote kufutika, Itabaki peke yake, lakini kamwe hutokaa uisikie dunia ikilalamika. Dunia ni sawa na mama aliyeshujaa, halii kwa vifo vya njaa ya watoto wake, bali anafikiria atakikabili vipi kikwazo kilichopo mbele yake.
Sawa kakangu, lakini naomba angalau unipe muda huu niweze tu kukuhudumia mpaka pale mapenzi ya Mungu yatakapotimizwa.
Inabidi uwe tayari kuikabili hali hii saa yoyote itakapojitokeza. Fursa unayo tena kubwa tu, hata kama ungekuwa wapi. Ila kinachoniuma zaidi ni kumwacha mtu nimpendaye kuliko chochote akiwa na huzuni. Sitopenda uwepo karibu pindi kifo kitakaponifika.
No, Robbie. No, Robbie, no. Hivyo tafadhali. Usiseme hivyo.
Sasa mnafanya nini hapa? Mnachokiongea mnajua maana yake? Hivi hamjui raha na uchungu mnavyo wenyewe nafsini? Ukitaka kujipa raha utajipa tu, na ukitaka kujipa uchungu utajipa tu. Kuumwa ni sehemu ya maisha yetu na hata kifo pia. Nani kakwambia kuumwa kwa Robi kwamba lazima afe?
Lakini dokta amethibitisha hivyo.
Ninavyojua dokta anathibitisha ugonjwa na sio kifo. Anayeamua nani afe na kwa wakati gani ni Mungu, sio sisi. Sisi tunatakiwa tuishi kwa kumtumainia yeye hata kama tuna hali gani. Na akiamua mmoja wetu hapa afe, hakuna wa kuzuia hilo. Wangapi wagonjwa wanaishi dahari na wangapi wazima wanakufa bila dosari? Haya basi, tuachane na yote hayo, tuendelee na maisha kama zamani. Silie mama.
Halo. Niko nje hapa. Haya.
Honey, baby. Tell me, what a surprise, umeni surprise leo.
Mona.
Yes.
Nataka nijue jambo moja.
Aha.
Unanipenda ama unipendi?
Kwa nini unaniuliza swali kama hilo?
Kwa sababu tangia nimerudi Kongo ni sikuelewi. Ha? Yaani sikuelewi kabisa. Mbona kwa nini mtu akunikwepa kwepa kwa nini? Ha? Mbona unishirikishi katika mambo yako? Kwa nikuuliza au kigezo ni kakako. Kwa sasa kwa nini usinishirikishe kama kigezo ni kaka? Nijulishe basi nijue na mimi kaka yako anaendeleaje. Eh? Mbona kipindi kile ulikuwa unaniambia kaka anaendelea hivi anaendelea hivi. Mbona sasa hivi uniambii chochote wewe kwa nini?
Rogers, mimi nakupenda sana. Huh? Na Kiukweli kwa sasa ningependa tu niwe na kakaangu Robi. Rogers, Robi ni mgonjwa sana, anaumwa na kakaangu.
Najua kama Robi anaumwa, lakini kwa nini unakuwa uko mbali na mimi? Mimi si ni mpenzi wako? Eh? Unapaswa kunijulisha tatizo ni nini? Mbona maana tangu kipindi ambacho sijaenda Kongo ulikuwa unanipa taarifa. Niambie tatizo ni nini? Kwani mimi ni mtoto mdogo? This is not fair.
Kiukweli Rogers, mimi sina maana nyingine yoyote zaidi ya hali halisi ya kakaangu Robi. Ndio maana hata nimejitoa kwenye mashindano.
Naona sasa. Kumbe na kwenye mashindano umejitoa. Mbona sasa hukuniambia? Eh? Kweli unanipenda kweli? Yaani umeshindwa basi hata kuchukua simu, hata message kunitumia. Mimi ni nani sasa?
Sikiliza Rogers, unaweza ukanifikiria vyovyote vile, lakini mimi pia ningependa wewe uelewe ya kuwa mimi na Robi tumezaliwa wawili tu, na mimi siwezi nikaendelea na maisha yangu ya kawaida huku nikiendelea kufurahi wakati nikimwona kakaangu akiteketea. By the way, samahani kwa kuto kueleza kuhusu mimi kuacha mashindano. Kiukweli mimi nilikuwa najua kwamba utakuwa unajua by now, kwa sababu ni nchi nzima inafahamu hilo kwa sasa. I'm sorry.
This is not fair. Sasa hapo nijue mimi thamani yangu iko wapi? Au mimi ni nani kwako? Napaswa niwe karibu na wewe. Nipo kwa ajili yako baby.
Rogers, hali ya Robi si nzuri, na hivi ninavyozungumza na wewe anasubiria tu siku yake ya kufa, na ndio maana ningependa kuwa naye hivi sasa.
Anasubiria kufa. Una maana gani kusema hivyo?
Kweli mimi naumwa, lakini jinsi mnavyonihudumia, too much bwana, mpaka naanza kujihisi kwamba mimi siponi tena,
Kwa nini Robi?
mpaka nahisi siku zangu za kufa zimekaribia. Ndiyo maana mnajaribu kuonyesha upendo wenu kwangu kwa mara ya mwisho.
Kukujali kwetu haimaanishi hivyo, bali ni zao la upendo tulilonalo kwako.
Mtakuwa mmenitendea wema sana kama endapo mtaendelea kupendana pindi mimi nitakapokuwa nimekufa.
Sipendi muda wote na kufikiria jambo la kufa.
Siku zote wa binadamu amekuwa ni mgumu sana kukubali ukweli unaouma, ila kifo ni wajibu wa kila kiumbe. Ishi utakavyoishi we, lakini ipo siku utakufa. Mpende unayempenda kadri uwezavyo, lakini ipo siku mtatengana tu. Sifa kuu na njema ya binadamu ni ibada kwa Mungu wake na upendo kwa viumbe wenzake.
Kama hali ya Robi ikitengamaa vizuri, itakusaidia kurudi kwenye furaha yako.
Positively, lakini kiukweli Robi sio kupona Rogers.
No, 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 no. Usiseme hivyo. Wewe kikubwa ni uwe na matumaini, kwa sababu hakina kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Rogers, matumaini yapo, lakini si katika jambo kama hili. Rogers, tumejaribu kila kitu lakini tumeshindwa Rogers.
Hamna, bado hakijashindikana. Mbele ya Mungu bado hakijashindikana chochote. Hebu sikiliza baby, kikubwa wewe niachie mimi, nitajua nini cha kufanya. Sawa? Wewe unatakiwa uwe na matumaini. Wewe una tumaini kwa sababu wewe ukiwa katika hali kama hiyo unazidisha ugonjwa wa kaka yako maradufu. Unanisikia?
Ni vigumu Rogers.
Be strong. Mungu yupo, tutapata solution. Trust me.
Hali ya Robi si nzuri, na hivi ninavyozungumza na wewe Anasubiria tu siku yake ya kufa. Na ndio maana ningependa kuwa naye hivi sasa. Sina maana nyingine yoyote zaidi ya hali halisi ya kakaangu Robi. Ndio maana hata nimejitoa kwenye mashindano.
Rogers. Rogers. Yaani tangu umetoka Kongo na kuona kabisa huna raha. Una matatizo gani?
Niko sawa mama. I'm okay.
Sikiliza Rogers, mimi ni mama yako. Na lazima ufahamu kwamba tatizo ni kama donda la kisogo. Mwenye nalo huwa haoni, isipokuwa watazamaji ndio wanaona na wanajua ukubwa wa kile kidonda. Sasa mimi ninavyokutizama naona kabisa wewe una tatizo.
Una maana gani?
Mimi nakujua na nimekuzoea. Ukiwa huna tatizo najua, ukiwa una tatizo najua. Na lazima pia ufahamu kwamba usiponiambia mimi mama yako utamwambia nani? Hauna mjomba, hauna shangazi, hauna baba.
I'm okay mama. Sina tatizo kabisa.
Mbona umenishtua hivyo? Kuna nini?
Unajua Monica, tangia nimekufahamu mimi sijawahi kukuona ukiwa kwenye hali kama hii. Kiasi kwamba hata mimi mwenyewe unanichanganya.
Ni kweli unayosema, lakini kitu kikishatokea, kimetokea. Hatuna jinsi ya kuweza kukizuia.
Kiukweli nilitegemea siku moja ungekuwa mwanamchezo bora sana hapa duniani, na mimi nikiwa pembeni yako. Lakini sasa hivi naona kama ndoto hizo zinazidi kufifia.
Sina jinsi na wala sijutii. Pia siwezi kumlaumu mtu yoyote yule.
Najua kwamba hauna namna, lakini nataka nikwambie kwamba ipo jinsi ya kufanya.
Rogers, ni jinsi gani hiyo?
Kila kitu kipo sawa. Papilla, pyramid, fibrous capsule, renal vein, renal artery, aorta, ureter. Kila kitu kipo sawa, hakuna ambacho kina tatizo. Sasa ni kupanga tu siku ya kufanya upasuaji.
Thanks God. Hatimaye Mungu kaonyesha miujiza yake.
Ya mambo kama haya huwa yanatokeaga kwa wakati ambao tusiotarajia kabisa.
Nakushukuru sana Rogers. Hujui tu ni kiasi gani jambo hili nalithamini.
Najua unavyojisikia Robi, lakini tu uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu kwetu sote sisi. Kwa hiyo kila binadamu hana budi kupigania uhai. Na kikubwa ni kwamba wewe upone ili kila mtu mmoja wetu aweze kurudisha furaha yake. Hicho ndo kitu muhimu kwa sasa.
Monica, Rogers ni mtu mwema sana.
Okay then, siku 2, siku ya 3 fanya upasuaji.
Dokta, mimi nafikiri tungefanya baada ya siku 5 ili niweze kupata muda mzuri wa kuweza kujiandaa ofisini na nini niweke mambo sawa ili nitakapolala kitandani nisiwe na stress tena.
Okay then, sawa, siku 5. Right? Sawa, asante sana.
Mama, una habari kuwa Robi kaka yake na Monica ana matatizo ya figo na anahitaji mtu wa kumsaidia ili aweze kuokoa uhai wake.
Sina habari. Maskini. Tangu lini?
Tulienda hospitali wiki iliyopita na tulikubaliana kwamba kesho ndio iwe siku ya kufanya upasuaji.
Ameshapata mtu wa kumsaidia hiyo figo?
Ndiyo mama, ni mimi.
Unasemaje?